Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake Chibaba WHOZU. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa ni Snapchat by the way, na hii video ikimuonyesha Wema Sepetu akiwa na WHOZU, WHOZU akiwa amesinzia, amemlalia kipenzi chake Chimama. Chimama ambaye anakuwa anaambiwa kwamba Chimama ndo anaonekana kabisa ana upendo wa hali ya juu kwa WHOZU. Chimama anaonekana ndo anampenda sana WHOZU kuliko WHOZU kumpenda Wema. Kuna watu wanamshauri kwambia kwamba punguza kumuonyesha kwamba unampenda, kwa sababu mwanaume ukimuonyesha unampenda basi anakuwa na kiburi fulani hivi cha kujikuta kwamba huyu hana ujanja kwangu, hachomoki. Kwa hiyo unajikuta mwanamume anaanza kutafuta mchepuko wengine kwa sababu anajua kwamba huyu ananipenda sana. Kwa hiyo inabidi sometime uwe nusu nusu, yani kama unampenda, yani inabaki moyoni mwako kwamba mwanaume mimi nampenda sana, lakini haitaki kumuonyesha public. Unajua ile kumwanza kumposti wewe kila siku unamfanya wewe, basi anakuwa na kile kichwa kinavimba, ana take advantage kwamba mimi huyu mwanamke achomoi kwangu, huyu mwanamke hana ujanja kwangu tena. Kwa hiyo mambo yanaanza kuwa mauzauza mengi, mahusiano mengi sana yanakufa kwa sababu ya mambo kama hizo, mwanamke kujitoa au mwanaume kujitoa kwa mwanamke wake, alafu mwanamke anaanza kuona huyu mwanaume ananipenda sana, kumbe hapana. Ile tunajua unapompenda mtu basi mpende in full na sio unampenda nusu nusu, sivyo. Kwa hiyo unapoamua kupenda basi unapenda kwa moyo wako wote, ndio inavyotakiwa hivyo. Na ikitokea kuachana basi mnaachana, tena ukipata mwingine unampenda hivyo hivyo. Sasa Kalima Story kachukua video ambayo ni ya kwake Wema Sepetu akiwa na chibaba wake, alafu akaja akaandika hapa caption moja nzito sana, mambo ni mengi muda ni mchache. Mimi kazi yangu ni kusogezea update zote. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Kalima Story kwenye page yake ya Instagram kuweza kuiposti ikiwa inaonyesha Wema Sepetu akiwa na chibaba wake. Kama kutoka kuangalia video, unaona kabisa Wema Sepetu WHOZU wako kwenye penzi zito sana, yani ni kwamba hakuna mtu wa kumshauri mwenzake hapo. WHOZU hapo anafurahia sana penzi lake, Wema Sepetu pia anafurahia penzi lake. Huyu anasema kwamba Kalima Story akaja akasema kwamba jamani, nyamanzeni, Chibaba amelala da, ila Wema sasa hivi ameamua kutulia, anaenjoy zake maisha na chibaba wake. Wema Sepetu kaamua kutulia. Of course inafikiaga point unakuta umedate na wanaume wengi sana, umeshakuwa na wanaume wengi sana, umeshachika sana, umeshafanya yote, yani unajikuta umeshafanya kila aina ya ujinga kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo inafikia hatua sasa sema da, nikipata mwanaume sasa hivi natulia. Ndio maana watu wengi wanamwambia kwamba Wema Sepetu inaonekana kapenda sana, kazama, lakini WHOZU anasema kwamba bado ni kijana na mambo mengi, huenda akaja akapigwa chini Wema Sepetu akabaki analialia. Ndio maana nafikia hatua mwanamke unakata tamaa hata kupenda, unaweza kufanya mambo ya ajabu kwa sababu ya kuwa unaachwa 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 unaachwa. Unajikuta unaweza kujiuliza, mimi na tatizo gani? Mbona mimi ni mzuri sana? Mbona mimi na jina? Mbona mimi niko freshi? Unaweza kusingizia labda mimi labda kuna mtu ashanifanyia hata maniaje hivi, ashanirushia hata majini ambayo ananisumbua, sitaki kukaa na wanaume, lakini inakuwa hapana. Huyu anasema kwamba kipindi Wema yupo na DIAMOND, WHOZU alikuwa darasa la 3. Leo hii chombo ya anaikamatia yeye hii nchi hii iuzwe tu, kila mtu agawane hela yake, kama ni 3,000 basi tugawane. Kwamba kipindi Wema Sepetu miaka 2009 2010 DIAMOND alipata mzigo na Wema Sepetu 11 12 huko. Kipindi hicho WHOZU alikuwa darasa la 3. Jamani, la 3 hapana, basi labda alikuwa hata sekondari vitu kama hivyo, lakini la 3 huenda, lakini you never know, kwa sababu mimi kipindi hicho nakumbuka mwenyewe nilikuwa madarasa ya chini kama form 2 hivi form 3. Sasa kwamba kwani ya mapenzi yana siri, basi muda sio mrefu hawa watakuja kupigana chini tena kwa kishindo kikubwa sana, na wapa tu muda. Sasa kwani ni serious issue? Anasema kwamba hapo ndipo Wanapofeli hakuna asiyemjua WHOZU wala Wema. Mambo ya kujirekodi na kuposti ni ujinga tu. Kwani ya nini yote haya kufosi kuposti? Yani haina maana kabisa. Hapo ndipo that's where they are cheating. No one knows WHOZU and Wema. Sasa kwamba kama kutulia kweli asingeposti vitu kama hivi, angekuwa matured now, ashakuwa mtu mzima miaka 30 plus, sio ya kufanya vituko kama hivi. Kama kweli anampenda mpenzi wake, haina haja kuposti kwenye mitandao ya kijamii, haina haja ya kutangazia sisi tujue kwamba yuko na WHOZU. Ya nini? Sometimes mapenzi yakuwe private, haitakiwi kuonyesha onyesha. Hizo zama alishatoka. Kwa nini aposti kutuaminisha kwamba anapendwa wakati tunajua kabisa hapo hakuna penzi lolote, soon linakwisha. Kwamba Wema Sepetu kwa umri wake sasa hivi miaka 30 plus, haina haja kuwa na post kwenye mitandao ya kijamii kuaminisha watu kwamba mimi ninapendwa, mimi nipo na WHOZU, mimi nipo na hivi na hivi. Haina haja kabisa, wala haifai. Wasi kwamba depression is real. Wasi kwamba hivyo tumazima vya Wema kama tule tumazima vya umbwa. Aise, sijaelewa. Huyu anasema kwamba siku hizi wanaume wa Kisukuma na Kichaga wameamua kuoa na kuwa na familia zao. Anasema kwamba nikaoa naangalia video ya kitambo Wema akisema Diamond is sweet and caring. Nikoa. Sasa nilikuwa naangalia video ya zamani ya Diamond Platnumz pamoja na Wema, anasema kwamba Diamond is sweet and caring. Huyu anasema kwamba da, kwa hiyo mwanetu kaamua kula uozo saa hizi, si ndio? Makombo ya wanaume we. Sasa kwamba tuko tunapita tu sisi watazamaji, ila ili penzi nalipa wiki 3 tu mbele, haitokuwepo kwenye kipindi cha Krismasi. Kama litakuwepo ni teni umbwa. Basi kwamba watu wazima wanajuaga kulea sana. Nasema hiyo ni chupi ya mtoto ama ni sidilia. Basi kama du, makubwa jinga tu hapa, hakuna kitu chochote cha maana. Wasema hapa anaweza kuwa aise hatari sana. Sema kwamba haya mambo ni hatari mno. Haya bana, sisi ni kazi yetu kuwashabikia wasanii wetu na mambo yao yote ambayo wanafanya. Sisi wakina nani tupinge? Wasema Wema Sepetu kabadilika sasa hivi, inaonekana katulia kweli, ila WHOZU ndio simwamini kabisa, maana huyu mwamba anaonekanaga sio serious muda wote, hayuko serious kabisa. So sitaki kuamini kabisa kama hawa watu watafika mbali, namwombea tu, lakini Wema Sepetu wangu adumu kwenye penzi lake, ila WHOZU Kwa watu wanamshtukia WHOZU na kumuona kama vile si mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwa Wema Sepetu. Huenda muda wote anaweza kumpiga chini, muda wote anaweza kaamua akafanya maamuzi mengine mazito sana, lakini pia huwezi kujua kitu gani ambacho anakipata au nani aliyemwanza mwenzake. Ni Wema Sepetu ndiye alimapproach WHOZU au WHOZU alimapproach Wema Sepetu, na kama alimapproach alikuwa anataka nini? Ni kumtumia tu au ni kuwa naye kwenye mahusiano permanently? Hicho ndo hatujui. Wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi tunao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.